Mtazamaji wa Ngwenje TV, ili uweze kujipatia habari mbalimbali, habari zinazokiki hapa nchini Tanzania.
Hivyo stendi hii ni utekelezaji wa malengo ya serikali ya awamu ya tano. Nimeshasema kwamba nimewapongeza sana, lakini Mheshimiwa Waziri ameshaeleza kuna miradi mingine mingi. Kwa mfano, kuna mradi wa mkopo kutoka Benki ya Dunia wenye thamani ya dola za Marekani milioni 255 ambao unahusika na Government Strengthening Program kwa ajili ya ABAD utakaoshughulikia katika miradi mbalimbali katika miji yetu. Lakini pia ameshaeleza juu ya ujenzi wa stendi zingine tatu zimeshakamilika na zingine sita ziko kwenye hatua mbalimbali ya kujengwa, ikiwemo mjini Songea, Singida, stendi nyingine ya Korogwe ndio zimekamilika, lakini zipo zingine ambazo zitajengwa. Tunajenga pia barabara kwenye miji 18 yenye urefu wa kilomita 148. Machinjio ya kisasa kwenye miji minne, Lindi mjini, Shinyanga na kadhalika. Vile vile tunajenga masoko ya kisasa mawili, moja Njombe na jingine Morogoro. Hivyo wana Morogoro mtakuwa na stendi ya kisasa, lakini pia mtakuwa na soko la kisasa. Na hivyo wengine mamalishe na kadhalika, mnaweza wengine mkawabana huko. Kwa hiyo huko wakatengeneza hela, kule nako wamachinga wakatengeneza hela. Mkaweka plani yenu nzuri ili wananchi hawa wote waweze kufaidika ujenzi wa Tanzania mpya. Lakini pia kitu kizuri katika mji wa Morogoro, mji wa Morogoro una bahati moja. Uko katikati ya Dar es Salaam ambayo ni makao makuu ya kibiashara na Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi. Kulala katikati kuna faida yake. Kwa hiyo mtafaidi ya Dar es Salaam, mtafaidi ya Dodoma. Katikati ni pazuri. Sio hiyo katikati mnayoichekelea ninyi. Ninasema katikati ya Morogoro. Watani zangu ninyi mambo yenu bana. Morogoro oye! Kwa hiyo mna bahati kubwa mji wa Morogoro, manispaa ya Morogoro kuwa kati ya Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi na kuwa kati ya Dar es Salaam ambayo ni makao makuu ya biashara. Tumieni nafasi hiyo, tumieni jiografia hiyo, mtaweza kufaidika nayo katika kufanya biashara. Na ndiyo maana katika hatua za kwanza sisi kama serikali ya awamu ya tano tuliamua kujenga ile reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, na hiyo ndiyo awamu ya kwanza. Awamu ya pili ni kutoka Morogoro kwenda Dodoma. Reli hiyo, treni hiyo itakuwa inakwenda spidi ya zaidi ya 160 kwa saa. Itakuwa inabeba mizigo kwenye extra road moja zaidi ya tani 38. Itakuwa inaenda kwa umeme. Kwa hiyo spidi yake ni kubwa. Mtu unaweza ukaamua ukaondoka hapo ukaenda Dar es Salaam ukarudi, ukaenda Dodoma ukarudi. Tunataka maendeleo haya. Na ndiyo maana serikali yenu imetenga zaidi ya trilioni 7.06 kwa ajili ya ujenzi wa reli hii ya standard gauge. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wananchi wa Morogoro, wa manispaa hii, muitumie hiyo nafasi katika kufanya biashara na kuendeleza mji wenu. Na bahati nzuri mji wenu sasa hivi unapanuka sana na unapendeza, unapendeza sana. Ninajua Mheshimiwa mbunge amezungumza kuna mgogoro kati ya Mvomero na manispaa.
Inawezekana siku moja Mvomero ikawa ndani ya manispaa, na ninyi wote ni wa hapa hapa. Kwa nini mnakaa mnagombana? Hakuna haja ya kugombana, na bahati nzuri wote ni Watanzania, na unaweza ukajenga hata kwenye mpaka kabisa hapa manispaa, ukajengea hapo hapo na huku Mvomero, au ukaamua ukaenda ukajenga kwenye milima. Yani hii ni nchi yetu, ninyi wote mkae kwa amani, kila mmoja akishughulika kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo ninawapongeza ndugu zangu wananchi wa Morogoro, mko pazuri kwa ajili ya kujenga maisha yetu. Na ndiyo maana katika enzi za baba wa taifa Morogoro ndio palikuwa na viwanda vingi, na ninashukuru mkuu wa mkoa na uongozi wa mkoa mumeamua sasa kufufua viwanda vya Morogoro ili wananchi na vijana wetu waweze kupata wapate ajira. Ninawapongeza kwa hilo, na mimi napenda kuwathibitishia ndugu zangu wa Morogoro, ninawapenda sana. Naomba muamini hilo. Ninafahamu jinsi watu walivyokuwa wamejaa kwenye uwanja siku ile naomba kura, na wapo wengine waliumia. Ninafahamu. Napenda kuwathibitishia Morogoro ninawapenda. Sitawaangusha, sitawaangusha watani zangu. Ninafahamu nina jukumu kubwa la kuleta maendeleo ya kweli katika mkoa wenu, na ndiyo maana jana nilikuwa nimeenda kuzindua lile daraja pamoja na barabara ya kutoka Kidatu hadi Ifakara, jumla ya kilomita 66.9 ambayo inajengwa kwa gharama ya bilioni 104.5. Lakini pia tumezindua lile daraja lenye urefu wa mita 384, lakini lina eneo lingine pia la kilomita 9.144 na madaraja mengine madogo madogo kwa thamani ya bilioni 61, fedha ambazo zimetolewa na serikali kwa 100%. Hatutaishia hapo. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Morogoro, kutoka Ifakara kwenda Rumecha mpaka Songea, ile barabara nayo tutaibomoa, nayo tuje tuitengeneze kwa kiwango cha lami, ili wananchi wanaotoka Songea wawe wanaamua wao wanachagua barabara ipi kupita. Anayetaka kupita Iringa kwa kupitia Njombe, yeye mwenyewe. Anayeamua kupasulia hapa kwa kupita Mikumi atakuwa amepunguza kilomita 164. Tunataka Morogoro iwe Morogoro ya kisasa. Na kwa bahati nzuri wananchi wa Morogoro kwenye maeneo yote nilipotembelea, ninyi ni wachapakazi, mnalima vizuri. Kwa hiyo sitegemei mtu yoyote atakuja kuomba chakula Morogoro, kwa sababu mvua zinanyesha, mito inatiririka, na wananchi wa hapa ni wakulima wazuri. Morogoro oye! Morogoro oye! Mtakachokuwa mnaomba ni kama haya ambayo yamezungumzwa hapa. Ni lazima tulete umeme, tutengeneze barabara nzuri, tulete viwanda, na nimeambiwa na mbunge wa Morogoro vijijini kile kiwanda cha Mbigili kinachelewa chelewa, ni lazima tutumie nguvu za kutosha, na mawaziri wangu wananisikia kwamba tukatumie nguvu za haraka kile kiwanda cha sukari kianze kufanya kazi. Hayo ndiyo majukumu ya serikali. Jukumu la serikali ni kuleta maji.
Kwa taarifa hizi ndiyo tumefikia tamati. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV 1 na kutufollow Instagram na kutembelea Twitter Ngwenje TV 1.